Furahi Day, swali kubwa na la msingi ni je, walipataje sare?
Ni Simba dhidi ya Singida Big Stars walimalizeti. Mimi na Edi Lianga tunapenda kuwaita Borussia Dortmund ya Bongo. Moja kati ya mechi tano muhimu zaidi katika mapambano ya Simba kuelekea ubingwa SoccerData, tuliitaja mechi hii. Hii ni mechi kubwa, mechi ya kiume, mechi ya kisasi, mechi itakayotawaliwa na swali moja pekee.
Mliipataje sare pale CCM Liti?
Singida watakuwa na kazi moja tu, kutoa majibu mbele ya Roberto Robertinho na Pep Guardiola mnene Juma Ramadhani Mgunda. Kwa nini hii ni bonge la mechi?
Tazama msimamo wa ligi.
Simba katika nafasi ya pili ina alama 50, alama 6 nyuma ya Yanga. Singida wana alama 43 katika nafasi ya 4, alama 7 nyuma ya Simba. Simba wanazitaka alama 3 ili wamsogelee na kumtia presha Yanga. Singida nao wanazitaka alama 3 kwanza ili wamshushe Azam, pili ili kupunguza pengo na Simba aliye katika nafasi ya pili. Kwa nini hii ni bonge la mechi?
Tazama rekodi.
Simba na Singida katika historia wamekutana mara moja pekee. Katika mchezo huo wa mzunguko wa kwanza timu hizi zilitoka sare ya 1-1. Swali ni nani ataongoza kwa takwimu za jumla?
Nani atakuwa mbabe?
Lakini pia mechi ile ni miongoni mwa mechi zilizoanza kuipoteza Simba kwenye ramani ya ubingwa, na ndiyo maana kuna swali hapa.
Walipataje sare?
Kwa nini hii ni bonge la mechi?
Tazama ukamilisho na ubora wa vikosi vyote viwili.
Katika dirisha dogo la usajili, Singida wameongeza wachezaji 11. Yupo Fans Kazadi kutoka Al Masry ya Misri, yupo Yusuf Kagoma na Kelvin Nashon kutoka Geita Gold, yupo Ibrahim Ajib kutoka Azam, Bright Adjei kutoka Aduana Stars, Nasolo Saadun kutoka African Lyon, yupo Ibrahim Rashid goalkeeper kutoka KVZ, yuko Hamadu Wazir Tajil kutoka Mbeya City. Usije ukasahau yupo pia Nickson Kibabage kutoka Mtibwa Sugar, Marcos da Silva na Enoch Ata. Wachezaji hawa 11 wameleta ukamilisho na upana katika kikosi cha Singida. Kwa upande wa Simba wameongezeka wachezaji wanne. Yupo Saido Ntibazonkiza, Sawadogo Ismail, Jean Baleke, bila kumsahau Mohamed Musa. Lakini pia usije ukasahau Simba ina kocha mpya Roberto Robertinho. Timu zote zimekamilika kiusajili, kila moja imesajili kulingana na mahitaji.
Hakika hili ni bonge la mechi.
Kazi yangu leo ni ipi? Nakuletea vita katika maeneo matano ya kiufundi. Nikazie hapo.
Maeneo matano
ya kiufundi. Hapa maana yake timu itakayomzidi mwenzake kwenye utawala wa kimaeneo ina nafasi kubwa ya kushinda.
Hii ni vita.
Je, ni maeneo gani hayo? Kama ni mgeni hapa, kiko nakosa vitu vingi. Ungana na familia pana ya SoccerData leo kwa kusubscribe na kubofya alama ya kengele. Tufuate kule Instagram na Facebook kwa jina la SoccerData Tanzania. Bila kupoteza muda, acha tuanze.
Moja, vita ya makocha Hans van der Pluijm versus Roberto Robertinho.
Moja kati ya vita kali ambayo hutakiwi kuikosa ni hii ya wazungu wawili.
Nikwambie kitu,
Hans van der Pluijm ni moja kati ya makocha wazoefu katika ligi yetu, lakini ni kocha wa kizamani kidogo. Hata mbinu, falsafa na mifumo yake vyote ni old school. Huyu anakutana uso kwa uso na kocha wa kisasa Roberto Robertinho ambaye katika mechi mbili tu alizosimamia Simba katika ligi amedhihirisha ukisasa wake. Huwezi amini, lakini ukweli ni kwamba hii itakuwa ni mechi ya makocha wasaidizi, kwa maana ndio watakaoweka balance ya kimbinu. Matias Rule kwa upande wa Singida ndiye ninayemtarajia kuongeza usasa zaidi katika kikosi cha Borussia Dortmund ya Bongo, huku kwa upande wa Simba namuona Juma Mgunda, Pep Guardiola mnene, ndiye atakayekuwa na silaha kali za maangamizi kuliko Roberto. Kivipi?
Acha nianzie kwa Singida.
Unamkumbuka Hans van der Pluijm wa Yanga au yule wa Azam? Wote ni 442 au 451.
Lakini piga ua, mawinga lazima wawepo. Timu ya Hans ni nzuri sana pembeni kuliko katikati. Ni timu isiyo romantiki, haikai na mpira. Hata wachezaji wake kama mabeki wa kati mara zote ni wazuri wa kuhanua kuliko kuanzisha shambulizi kuanzia nyuma. Hao ndio makocha wa old school walivyo. Uwepo wa Matias Rure yule wa Mbeya City msimu uliopita umeongeza level ya usasa kwa Hans Van, na ndiyo maana ni rahisi kwa sasa kuona Ndemla, Gomez, Kelvin Nashon na Yusuf Kagoma wakianza pamoja huku akiua winga zote. Hii ni baada ya usajili wa dirisha dogo.
Acha turudi kwa Simba.
Unaionaje Simba ya Roberto katika mechi ya Mbeya City na Dodoma Jiji? Inapenda kutawala ukanda wa mpinzani, lakini haijui namna nzuri ya kupunguza umbali kati ya beki wa kati na golikipa. Hii huifanya timu kufikika na kushambuliwa kirahisi.
Huu ndio udhaifu mkubwa.
Umeionaje Simba ya Mgunda dhidi ya Coastal Union?
Superb.
Somehow ilichukua tahadhari za kiulinzi pindi timu inaposhambulia. Tahadhari hizo ziliwafanya Coastal washindwe kutumia mashambulizi ya kushtukiza. Hii maana yake Mgunda kama atakaa mbele ya Roberto, Simba itakuwa salama zaidi kuliko Roberto akikaa mbele.
Guess what?
Hii ni vita ya kifalsafa, kimbinu, usasa na ukale.
2. Mzamiru Yassin, Sadio Kanouté versus Gomez na Saidi Hamisi Ndemla.
Kutokana na kiwango kidogo alichokionyesha Sawadogo Ismail katika mchezo uliopita, mechi hii Mzamiru ana nafasi kubwa ya kuanza na Kanouté, na hapo ndipo atakapokutana uso kwa uso na Bruno Gomez ambaye amepandishwa kutoka kucheza kama kiungo wa ulinzi kisha box to box na sasa kama inside 10. Huyu ndiye kinara wa mabao pale Singida. Bruno ana magoli 8 kambani, lakini pia Singida huanza na Yusuf Kagoma kama holding, huku juu yake akicheza Saidi Hamisi Ndemla kama box to box. Maana yake kutakuwa na vipindi vingi kwa Ndemla kuungana na Gomez katika eneo nyeti la Simba ambako wako miamba wawili Mzamiru Yassin na Sadio Kanouté. Silaha kubwa ya Bruno Gomez na Ndemla ni mashuti. Je, Mzamiru na Kanouté watamudu kuwazuia wawili hawa kutopiga zile bunduki? Nikwambie tu kuwa hili ndilo eneo litakalokuwa na mvuto zaidi ya eneo lolote lile.
3. Yusuf Kagoma versus Chama na Saido.
Hivi unamjua Yusuf Kagoma? Atakuwa na kazi ya ziada kuhakikisha Chama na Saido wanakosa utulivu katika maeneo yao ya kujidai. Kagoma ni holding midfielder wa Singida Big Stars ambaye tangu asajiliwe amekuwa akianza katika eneo hilo akimfukuza Azizi Andambwile, Kelvin Nashon na Saidi Hamisi Jumaa Ndemla. Huyu jamaa sifa yake kubwa ni mguu wa shingo, mguu wa roho, lakini pia anapiga mipasi mingi romantiki kama Jorginho wa Arsenal. Kwa Simba hii, huyu ndiye atakayetoa jibu la lile swali muhimu.
Walipataje sare kule Singida?
Atajibu tu hata kama hakuwepo. Unapoitaja Simba unamtaja Chama na Saido. Hawa ndio masters of assist, hawa ndio master passers, hawa ndio watawala wa dimba na roho ya timu. Kagoma kazi anayo. Hii ndio bato muhimu na tamu kwa kuitazama.
Hakika usikose. 4. Kibabage na Gyan versus Kapombe na Shabalala. Aisee, hii mechi tamu.
Baada ya Singida kuwakosa Deus Kaseke na Dario Frederico, Hans van der Pluijm ana uwezekano mkubwa wa kutoanza na mawinga, badala yake akaanza na viungo wengi wenye asili ya kukaba zaidi, huku akitegemea silaha za mashuti yao nje ya box. Lakini haijaishia hapo, timu zote mbili zitashambulia pembeni kwa kutumia mabeki wao wa pembeni. Pale Simba kuna Kapombe na Shabalala, huku Singida yuko Nicholas Gyan na Kibabage kulia na kushoto mtawalia. Moja kati ya vita kali katika mechi hii ni kuona upande gani wa beki gani utazidiwa kiasi cha kuzuiwa kupanda na kushambulia kwa uhuru. Je, Gyan atamlazimisha Shabalala kubaki chini au kinyume chake? Je, Kapombe atamlazimisha Kibabage kubaki chini au kinyume chake pia? Fei Chesi anasema
Vita ni vita mura. 5. Fans Kazad versus Onyango na Kennedy au Baka.
moja kati ya washambuliaji tegemeo wa Singida Big Stars mbele ya Meddie Kagere, Hamis Tambwe ni usajili mpya Fans Kasengu Kazadi. Kwa sasa huyu ndiye anayeanza mara kwa mara huku nyuma yake akicheza Bruno Gomez. Fans anasifika Zaidi kwa mikimbio yake hatari na uwezo wa kucheka na nyavu. Huyu atakuwa mwiba mchungu kwa mabeki wakati wa Simba ambao kwa sasa baada ya kuumia kwa Henock Inonga kumeonekana hakuna muunganiko mzuri. Onyango amekuwa akibadilishiwa wa kucheza naye kati ya Mohamed Ouattara na Kennedy Juma. Vita ya Kazadi na mabeki wakati wa Simba ni kubwa ukizingatia mabeki hawa wote ni wazuri zaidi kwa kumkaba standing striker anayekaa eneo moja na wala sio mshambuliaji anayekimbia kimbia kama Fans Kazadi.
Acha tuone ni nini kitatokea.
Kwa leo acha niishie hapa, nikwambie tu kuwa unaweza kuisupport SoccerData sasa kwa namba hizo hapo chini, kisha tukutane kimataifa. Niambie ni bato gani unaisubiri kwa hamu kati ya hizi? Usisahau kusubscribe kabla ya kucomment. Hadi wakati mwingine, kwa heri.